Karibu sana katika studio zetu za Radio 47.
Asante mzee Mwashumbe.
Tunasikia kwamba mshaanza kutongozwa, Mheshimiwa Reuben Ndolo, na chini ya carpet nasikia kwamba masimu pia shaanza kutembea, mshaanza kuongeleshwa katika ODM Linda Mwananchi, na lengo kubwa mregee nyumbani, mregee katika ODM.
La.
ODM ile ambao kwa hivi sasa party leader ni Oburu Odinga pale vile. Je, kuna hizi ni tetesi tu ama ni ukweli kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya ODM Linda Ground na ODM Linda Mwananchi?
Ndugu yangu Mwashumbe, mimi sina uongo, aliyesema ni muongo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sisi hatujatoka ODM.
Ehe.
Saa hizi wewe umeona juzi tukiwa huko Vihiga na Kisumu tulisema nini?
Ndio.
Party leader ni Orengo.
Orengo.
Eh?
Ehe.
Sasa sisi wale tumewaambia kama ni wanaume twendeni NDC election na hatutoki.
Eh. Ndio. Mm.
Eh?
Ehe.
Hata kwa nini hatutoki?
Ndio.
Kwa hiyo wale wanajificha Mombasa saizi wameenda kula pilau tu, hawana chochote wale.
Mm. Mhm. Kwa hivyo mheshimiwa, tuseme kwa hivi sasa ODM ni mbili. Ni mbili.
ODM ni moja.
Si moja.
Wale unajua mbili kwa sababu wale wanasema Linda Mwananchi na wale nani na
Si moja mheshimiwa.
Linda Ground.
Ndio.
Linda Ground.
Mhm.
Nani walianza kusema mambo ya Linda, si Linda Ground?
Ndio.
Sisi na sisi tuko na hawa kwa sababu wao wanataka wale wamekuwa na mdanganya William Ruto president.
Mm. Mhm. Mm.
Eh? Saizi mambo yamechemka, ndio maana unaona jana
Ndio.
Ndio.
yule Arati eh?
Mhm. Mm.
Anasemaje? Oh, hatukubali sisi, hatutakubali mazungumzo bila pesa yetu.
Mm. Mhm.
Eh.
Wale watu wa pesa bwana mzee, wale kwanza wameshamuibia William Ruto, wale waizi wakubwa kabla.
Mm. Mm.
Na mimi nakwambia kitu kimoja hiki lazima uunderstand.
Eh.
Baada ya mzee kufa,
Mm.
very senior katika party,
Mm.
Eh.
umesikia?
Mhm.
Alinifata Lavington akanambia, bwana, tafadhali tusaidie, wewe na mzee Gumo, nyinyi ndio mlikuwa wazee wa nini wa chama.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hawa watu saa hizi wanatuambia twende Mombasa tufanye sherehe na kuna pesa Jakom kabla hajakufa alisaini, wameiba pesa.
Mm. Mm.
Wengine wake zao wamechukua vitu kutoka China wameleta pale, milioni 300 waliiba, wakaniletea watu nifanye nao press conference.
Mhm.
Nilifanya ma hotel, nyinyi wenyewe watu wenu walikuja pale na nikawaambia
Mm. Mm.
mna haraka ya nini?
Mheshimiwa,
Pesa iko nini?
Waizi wale.
Mheshimiwa, kidogo tu nikuregeshe, tukuregeshe pole pole. Mheshimiwa, lazima tuelewane bwana Mheshimiwa Reuben Ndolo.
Sawa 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 mzee.
Sasa hivi tukiongea, tulimsikia Simba Arati na viongozi wengine wakiongea kuhusiana na huu msukosuko ulioko ndani ya ODM.
Aha. Aha. Aha.
Alafu tukasikia pia Mheshimiwa Simba Arati akisema kwamba lazima we put our house in order, tuwe kitu kimoja kama ODM.
Aha. Aha.
Je, wana Linda Ground washawatafuta kwa ajili ya kuregesha ODM moja?
Aha. Hawajamtafuta mtu yoyote.
Haya, swali la pili.
Sisi tumeshawaambia kama angemtafuta mtu last week tukiwa huko Kisumu na Luanda tusingesema Orengo ndio party leader.
Mm. Mhm.
Umesikia mzee?
Ndio.
Na hapo hapo baada ya siku tatu nne wanaenda wanamfanyia madhambi, hawana hata aibu, wanakwenda wanamtoa katika mazishi, wanamtengenezea hila, alafu wanamtafutia wahuni, wanamtoa katika mazishi.
So cha kwanza umesema kwamba hamna mazungumzo yote kati ya nyinyi na ODM Linda Ground.
Hata kidogo. Sisi
Je, hizi semi kwa hivi sasa ambazo jamani, we put ODM house in order, tuketi chini tuongee kwa pamoja, unakubaliana kwamba kukuwe na mazungumzo kati ya ODM Linda Ground na ODM Linda Mwananchi?
Sisi hatuoni kama kuna vita yoyote mzee.
Aha, siko na vita vya kutofautiana katika misingi ya
Vita wameanza wao wakati walianza kumtoa yule kijana wetu Sifuna. Umesikia bwana?
Ndio.
Kwa sababu Sifuna alikuwa anawaambia ukweli.
Mm.
Sasa saa hizi wanatafuta njia kwa sababu wameona kule mfereji umefungwa kwa William Ruto president.
Mm. Mhm.
Sasa ndio maana wanatafuta njia ya kurudi, kwa sababu mfereji wa William Ruto anaufunga. Umesikia? Ukiangalia hata yeye Arati mwenyewe anavyozungumza, we mtizame sura yake kwanza. Anavyozungumza mwongo. Sura tu inamuonekana mwongo yule. Alafu anazungumza anasema sisi hatutaki mazungumzo na watu wengine bila pesa yetu. Sasa pesa hiyo walipewa na nani?
Muko tayari kuzungumza na ODM Linda Ground kwa ajili ya kuregesha ODM, umoja ndani ya ODM? Muko tayari kama Linda Mwananchi? Are you ready to talk?
Sisi tuko tayari kwenda kwa election ya NDC. Hatuna makosa na mtu yoyote. Wao kama kweli wana nia na kweli wako katika ODM, si tunajua wale saizi wako UDA, hawako ODM bwana.
So nyinyi, Mheshimiwa Reuben Ndolo, mkiwa katika ODM Linda Mwananchi, mnasema the only way you people can come together vile ambayo ilikuwa back in the days ni kupitia NDC.
NDC, twende election. Tuchaguane. Sisi party leader wetu atakuwa Orengo.
Ndio.
Ambaye atakuwa katika SG yake bado yuko pale.
Ndio.
Kijana Sifuna.
Okay.
Sasa wao wanatafuta njia ya kurudi kwa sababu wameona mambo sio vile walikuwa wanategemea.
So kwa ufupi mko tayari kwa mazungumzo, lakini kama NDC itafanyika.
Bas. Twende election.
Je, kuna mazungumzo kama hayo? So far
Na nani? Nani wale utazungumza na wale?
Nyinyi maybe mkapatiana mapendekezo yenu kwamba mnataka NDC.
Hata kidogo. Sasa Mwashumbe.
Ndio.
Utazungumza na nani wale?
Sasa swali lingine basi mheshimiwa nikuulize, ikiwa NDC na elections hazitafanyika kwa sababu mrengo ule wa Linda Ground ushajieleza mara mingi kwamba wao washachaguana, election yao ishafanyika, wao wanasema namna hiyo. Kwa hiyo sioni wakirudi kwa uchaguzi wa NDC ndani ya ODM. Ikiwa haitafanyika, basi Mheshimiwa Reuben Ndolo atasimama na tiketi gani Makadara kuwania ubunge?
Mwakideu.
Naam.
Kama zungumze, kama wao hawatataka kwenda election.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati nilikuja hapa,
Ndio.
kama mwezi mmoja umepita,
Ndio.
Ndio.
nilizungumza nini? Nilisema sisi ndio wenye certificate.
Ndio.
Haumesahau mzee Mwakideu?
Nakumbuka ukisema.
Nakumbuka.
Alafu sasa wao saizi kitu wanatafuta ni vile watanyang'anya certificate kule iko, vile wataiba certificate, labda watengeze fake certificate. Na si ajabu wameshatengeza wale wauni wale, wewe unawaona wale.
Nani ana certificate Mheshimiwa Reuben Ndolo?
Sisi wenyewe. Nani mwenye certificate? Sifuna mwenyewe SG, na saizi party leader Orengo ndio wenye certificate
Ya ODM halisi.
ya ODM Halisi ile. Wao kama wanayo fake.
Lakini mara mingi mmekuwa mkisema ODM ya Linda Ground ni ODM ya chama. Wao wako na chama, nyinyi mko na wananchi. Kama nyinyi mko na wananchi na wao wako na chama, watakuwaje na chama kama hawana certificate?
Wana jina la chama. Hawana chama mzee.
Chengine ambacho pia kinanichanganya.
Wana jina la chama, lakini hawana. Sisi tuna watu na chama. Ala,
Chengine ambacho
wallahi wewe Mwakideu.
Mheshimiwa Reuben Ndolo alimaliza.
Ndolo ambacho kingine pia kinanichanganya. ODM Linda Mwananchi wanafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Si ndio? Wanamunga mkono Mheshimiwa Rais. Hata ukisikia katika mikutano yao wanasema kwamba sisi tutamuunga Mheshimiwa Rais kwa tamu yake ya pili. Nyinyi Linda Mwananchi hamuungi mkono Mheshimiwa Rais. Si ndio? Hamko na Mheshimiwa Rais, hamko na Kenya Kwanza.
Kabisa.
So inanichanganya wakati mtakwenda NDC kwa mfano, mkubaliana kwamba mtakwenda katika NDC na mchaguane. So support ya rais bado itasalia kuwa pale pale ama kutakuwa namna gani? Are we going to agree pia to support the president katika tamu yake ya pili?
Mwashumbe. Sheria ni kitu cha maana sana.
Ndio.
Unasikia mzee?
Ndio.
Sheria inasema namna gani katika katiba yetu ya ODM?
Ndio.
Mtu anayeruhusiwa kufanya na kuita uchaguzi ni nani? Si ni Secretary General?
Exactly.
Na ndio sheria hiyo.
Ndio.
Sasa sisi Wao kama wanataka kufanya kazi na president, na sisi tunawaelewa wale, sio kwamba wanataka kufanya kazi. Wao wamekwenda kule kipesa. Lakini kazi watafanya namna gani? Hawana watu na hawajui vile kazi inafanywa. Wewe ukiangalia wale watu, nimekupatia mfano, wewe angalie Abdulswamad, kuna kitu gani anajua zaidi?
Nahisi bado hujajibu swali langu.
Kizungu tu peke yake cha uongo, alafu wale wengine wote wako pale. Nani aliwaweka pale? Sio wananchi. Walichukuliwa tu wakabandikwa pale pap, wakapewa.
Na mbona Secretary General hajaitisha huo uchaguzi kama yeye ndo na mamlaka ya kuitisha uchaguzi, na anasema katika kila mkutano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado yeye ndo Secretary General wa ODM? Mbona asiitishe uchaguzi basi Mheshimiwa Edwin Sifuna?
Sasa unajua vile nimekuambia mzee.
Naam.
Tunafuata sheria.
Ndio.
Uchaguzi unaitwa katika ile harakati ya kwamba mwaka fulani, mwisho wa mwaka huu ndio kama ni uchaguzi utafanyika.
Okay.
Ndio sheria ya nini? Ya chama. Sasa yeye ilikuwa kwamba kabla ya wao yeye kuitisha uchaguzi, tayari wameshamtengenezea mbinu ya kumtoa.
Hivi mheshimiwa, narejea pale.
Unaona bwana?
Ndio.
Sasa hapo ndio maana baada walivyoamua kwamba wanamtoa, mara wanamtafutia wahuni kumpiga.
Ndio.
Unasikia kulikuwa na mazungumzo huko Mombasa. Alivyotaka kwenda wakamtafutia wahuni wampige.
Okay.
Baada alivyoacha kwenda wakataka kupiga nani? Dadake former party leader wetu, dadake Raila. Unasikia? Wakamletea wahuni wampige. Sasa wewe utaitisha uchaguzi na tayari nyinyi wenyewe mnasema tayari tumeshakutoa, tayari tumeshamweka mwanamke, mama mwingine ambaye ndio anakuwa acting secretary general. Sasa wao wanatumia nguvu, lakini sio hekima na uongozi bora.
Kuna mazungumzo kati ya ODM Linda Mwananchi na United Opposition.
Na unajua sisi tunakwenda pale wananchi wapo. Mambo saizi, tafadhali Mwashumbe, wewe mwenyewe saizi umesikia kuna watu wengine hapa maisha vile yalivyo magumu saizi.
Mheshimiwa, kuko na mazungumzo kati ya ODM Linda Mwananchi na United Opposition,
Sisi mazungumzo yapo kwa sababu wale nao wanapigania mambo ya wananchi.
So kuna mazungumzo.
Mazungumzo yapo.
You guys are talking.
Hatukatai. Tunazungumza.
Kwa hivyo tutaona ODM Linda Mwananchi wakifanya kazi na United Opposition.
Hiyo lazima tutaangalia vile mazungumzo yatakuwa.
Ndio.
Na watu watafanya kutetea wananchi.
Ndio.
Na mazungumzo hatukatai, tunazungumza na wao.
Na nikuulize swali la mwisho. Kati ya uwezekano wa ODM Linda Mwananchi kufanya kazi na United Opposition na uwezekano wa ODM Linda Mwananchi kufanya kazi na broad based government, sana sana mnaelekea wapi?
Sisi tutafanya kazi na watu ambao tayari wanatetea wananchi. Na broad based ambao wako pale, wale tayari wanaonekana haja yao sio kutetea wananchi.
Ndio.
Umeona bwana?
Okay.
Wao haja yao saizi ni kukandamiza wananchi na kuua wananchi. Unaona bwana? Sasa sisi hatuwezi kuwa na wale.
Okay.
Sisi tutakuwa tunatetea wananchi ambao wanaumia.
Ndio.
Sisi hatuna we are not greedy, wazungu wanasema.
Alright.
We are not greedy.
Umesema kwamba yako mazungumzo kati ya ODM Linda Mwananchi na United Opposition.
Yapo mzee.
Yamefikia upande gani maybe? Karibuni tutaona mkiwa katika jukwaa pamoja.
Ya taifa.
Ya taifa.
Ya taifa.
Na mkitaka kuingia kule katika United Opposition, ni ODM Linda Mwananchi inaingia katika United Opposition ama ni United Opposition inaingia katika ODM Linda Mwananchi?
Sisi saizi bado tuko ODM. Linda Mwananchi ni slogan yetu. Lakini sisi ndio ODM wenyewe. Kwa hiyo wale, umesikia? Wale wako na mambo yao ambao wao wanajua. Wao tayari wameshasema, wameshajiamulia tayari kwamba wao tayari wako katika broad based. Bila kuangalia kwanza majukumu ya kutetea wananchi.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sisi ndio bado tuko katika ODM. Sisi katika Linda Mwananchi tuko tayari. Unaona, next week tutakuwa labda Machakos, kutoka Machakos tunakwenda Meru, kutoka Meru tunakwenda Sugoi. Ni mbaya mzee, ni mbaya. Mzee, mbaya mzee, Sugoi.
Mnaingia Sugoi.
Tunaingia Sugoi. Si Kenya bana.
Ni Kenya, ni Kenya.
Alafu Mwakideu ni Kenya.
Kila mtu anaruhusiwa popote kwenda. Kenya.
Asante, kila laheri.